Yamejaa methali, yamejaa vitendawili. Haleluya! Yanahitaji mafumbuzi. Amina. Unajua saa ingine unaweza kukaa hivi ukaangalia maisha ukagundua ya kwamba maisha yangu ni kitendawili. Yaani kwa nini sifanikiwi ni kitendawili. Ni nini kimesababisha nisifanye vile ninapenda ama kuona yale ninataka ni kitendawili. Kwa nini maisha yangu yamezunguka zunguka ya songi ni kitendawili. Imefichika, ni proverb in your life. Imefichika, ni kwa nini? Ni kwa nini mambo hayaendi vile unapenda? Ili kufumbua hicho kitendawili inagharimu kumcha Bwana. As simple as that. Unapomcha Bwana ndio unapata maarifa na hekima ya kufumbua kitendawili cha maisha yako. For example, unaweza kuwa huwezi fanya biashara, lakini ukijaribu kufanya biashara inafanyika but haileti kiwango unachotarajia. Unashindwa kuelewa ni nini kilifanyika. Watu wengine labda wanakimbiliaga nimerogwa, ama ni uchawi, ama ni nini, ni laana, ama ni kitu gani kimefanyika. Kumbe kwenye kizungumkuti ya kitendawili ya maisha yako ni kwamba wewe haukuumbwa kufanya biashara. Haukuumbwa kufanya biashara. You are not for business. Yaani ukiingia uwanja wa business wewe ni nuksi. Maana hujaumbwa kwa biashara. Kumbe kuna kitendawili maishani mwako. Labda kumbe wewe umeumbwa utumie tu talenti yako. Kumbe wewe umeumbwa uchape muziki na ukule na ulishe wengine. Kumbe umeumbwa tu wewe ukisimama hivi ukiongea watu wacheke tu wafurahi na wanakupa hela na unalisha wengine. Kumbe wewe si wa business, wewe kumbe talent. Kifumbo katika maisha yako ni kwamba wewe uingie mahali namna hii, unatoa maarifa na hekima, watu wanatumia maarifa yako na hekima zako, wanafanikiwa kibiashara na wanakulipa wewe pesa. Kumbe wewe si mwanabiashara. Haleluya. Kumbe wewe haukufaa uende usimame kwa geti ya mtu mlindie, lakini kwa sababu kumejaa proverb, kumejaa fiche fulani ndani ya maisha yako ambayo inataka maarifa na hekima ya kufumbua ni nini kimefichwa kwenye hazina ya moyo wako. Kumbe wewe ni mtu wa maana, hufai kuwa kwenye askari gongo. Kumbe wewe unafaa kuwa manager wa kampuni fulani, lakini kwa sababu maficho yapo, kuna proverb imefichika kwako, haionekani kueleweka ramani yako ni gani. You are in the wrong position. Ndio maana mwaka huu ninahubiri nikisema kile Mungu alichokuumbia wewe tunakiendea kwa maarifa ya Bwana. Tutamcha Mungu atupe ufunuo, atueleze wewe ni nani. Kama ni talanta itumike vilivyo, kama ni biashara tutaanza biashara. Nasema hata chapati tutachoma mitaani.